Serikali imesema kuwa bado inaendelea kubaini watumishi wanaotumia vyeti feki kazini pamoja na kwenye maombi ya kazi, ambapo katika kipindi cha miaka 3 jumla ya vyeti feki 706 vilibainika kwa waombaji wa ajira 18,817 waliowasilisha makala za vyeti vya taaluma zao. Martha Magawa ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma Shavia Daudi wakati akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema bado wanaendelea na kudhibiti waombaji wasiokuwa na sifa. Aidha, Daudi amesema kuwa katika kipindi cha miaka 3 wameendelea kuimarisha mfumo wa ajira kwa kutumia njia ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, ambapo takwimu zinaonyesha jumla ya watu 594,200 wamewasilisha maombi ya kazi ili kujaza nafasi za kazi zilizokuwa wazi 6,554.
Kama umetujazia taarifa za uongo kuhusu raia na mambo mengine, mfumo utatualert kwamba huyo sie. Mfumo wetu utaongea na baraza la mitihani. Kama umechezea cheti, itatuambia huyo sie. Kwa hiyo wewe wakati unahangaika kujaza kule, sisi tuna taarifa zako za kutosha sana. Na ikitokea umetumia ujanja ujanja mwingi, ukishajaza zile taarifa zako ukatuwekea na vyeti, sisi tunapakua. Tukishapakua tunapeleka hard copy kwa mamlaka husika. Kwa hiyo wewe wakati uko kule, sisi tuna taarifa zako za kutosha sana. Sasa huu ni uwazi. Uwazi, na haya ni maendeleo. Nasema mpaka sasa hivi tumeanza 14, 15. Mathalan tumeanza 15. Waombaji karibu 300,000 wameshajisajili kwenye mfumo. Na maana yake ni kwamba sasa tuna taarifa zao nyingi sana. Huna sababu ya kutembea na makaratasi sasa hivi.